Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Shukuru, ni kitu ambacho sikutegemea. Hicho ni cha kwanza. Cha pili, na nimwombea apumzike mahali pema ndugu yetu mpambanaji Zipompa Pompa, semeni amina. Okay, tunaendelea sasa. Mimi leo bwana, nilichowaitia cha kwanza, nina movie yangu ambayo inaitwa Mwanabara, ila nimewaita ili niweze kueleza changamoto ambazo zinatupata sisi wasanii, hasa wasanii wa filamu na hasa wachanga kama sisi. Mimi nimetengeneza filamu, nimejichanga, nimejichanga, nimejichanga. Muda mwingine nilikuwa nalala njaa, nashinda njaa, lakini najichanga naweka weka ili nitengeneze, nitimize ndoto yangu na mimi niishi ndani ya ndoto yangu. Bwana, nimeandaa hii filamu, imenigharimu pesa ambayo yani ukiangalia haiendani na mimi. Ndio maana unakuta watu wasema binti Kigoma haujipendi, hauvai vizuri, haufanyi nini. Sio kwamba nashindwa kuvaa nikabinua viuno kama watu wanavyobinua wengine mitandaoni, ila nilikuwa nataka nisiishi maisha fake, niishi maisha ambayo ni ya kwangu, ambayo nikiishi maisha hayo naweza nikamwomba hata mtu support akanisupport. Ndio hivyo nimejichanga changa, nimetengeneza filamu. Ila changamoto iliyoko hapa jamani, niwaambieni wasanii hasa wa filamu, sisemei muziki sababu wao siwajui, lakini wasanii hasa wa kuigiza, yani walio wengi wana fake maisha, walio wengi wana fake maisha na tuna njaa kali, yani hivyo ndo hivyo ilivyo. Na kinachosababisha tuwe na njaa kali ni nini? Hatuna connection, hatuna sehemu ya kusema nitengeneze kitu kizuri nipeleke nikauze moja kwa moja, najua natengeneza. Wasanii wa Tanzania tuna uwezo wa kutengeneza filamu nzuri, tamthilia nzuri zenye uhalisia, lakini hatujui tunapeleka wapi. Sawa? Hivyo mimi kikubwa sitaongea sana kwa sababu mnataka muulize Diamond, sijui Diamond fake, Harmonize, hivyo vitu mtaongea. Ngoja niongee kwa haraka haraka ili hivyo vitu tutavifanya baadaye kidogo. Sasa basi, mimi nimeandaa hii filamu ya Mwanabara. Ni filamu ambayo inahusika na mambo ya kukemea ukeketaji, ambayo ni filamu ambayo ningepeleka kwenye taasisi yoyote ya unyanyasaji wa kijinsia, yani kwenye mambo ya afya, nikapata pesa tu nzuri. Sawa, maana yake nimepeleka, yani nimesajili COSOTA, yani vigezo vyote nimetimiza, nimeenda kukagua bodi ya filamu. Bodi ya filamu akasema, mama, hii ni movie. Yani umefikiriaje kwanza, umeanzaje? Yani ni kitu ambacho hatujawahi kukiona. Kwa hiyo natakiwa utafute taasisi. Yani wenyewe bodi ya filamu hawana connection. Yani wanakuonea huruma, umefanya kitu kikubwa lakini huna pa kukipeleka. Kwa hiyo mimi nataka niongee na waziri wa sanaa. Yani ni mwanani? Ehe, Mwakyembe. Kama taiona hii kitu afanye connection na watu wa bodi ya filamu ili wajue ukipeleka kukagua filamu yako, bodi ya filamu wanakuambia bwana, hii filamu yako wewe ilivyo, peleka sehemu fulani na fulani, ikiwezekana nani 700,000. 700,000 tena mimi nimetumia milioni 5. Ndio maana unakuta mtu anaingia sokoni anatengeneza movie. Kuna watu nasikia wanatengeneza movie 200,000 wanapeleka Kariakoo, lakini hizo movie ndio zimekuja kuharibu soko. Sasa basi nikasema mimi niandike barua. Nikaandika barua kwa mama mmoja anaitwa Grace Vipodozi. Yani kama mnasikia Zoa Zoa hii, mwenye kampuni hiyo. Nikaandika barua nikasema, mama, mimi nahitaji kusambaza movie yangu lakini sina uwezo. Naona nikisambaza mwenyewe ndo nitapata pesa, lakini nikipeleka kwenye TV nasikia huko hela ni ndogo. Na mimi hicho kitu sitaki. Kuna wasanii wamecheza humo wanataka waone mafanikio. Kuna watu wanajua mimi sitaki kuwa msanii njaa. Nataka baadaye nikianza kuwa binti Kigoma kweli, nimevaa nimependeza, niwe mimi kama mimi, sasa nisifeki maisha. Huyo mama akasema, sasa mwanangu, cha kukusaidia hapa natakiwa vyeti vyangu vyote vya usajili, COSOTA, BASATA, bodi ya filamu, nikampelekea. Akasema hapa sasa kinachohitajika ni zile stika za TRA. Mimi nitakupa gari la muziki, nitakuwekea mafuta kila siku mikoa yote utakayoenda. Sasa nataka zile stika tokea mwezi wa 10. Ndio maana nasema serikali itupe kipaumbele. Tokea mwezi wa 10 mimi nafuatilia hizo stika mpaka natamani hapa kulia. Tokea mwezi wa 10 nafuatilia hizo stika TRA ya Temeke, naomba hii clip iwafikie. Wakaniambia, ngoja kwanza. Wakaniambia hivi, inatakiwa ulipe kodi, unadaiwa kodi, sababu mimi nilikuwa nafanya biashara toka 2016 na biashara zangu nafanya, nadaiwa kodi, inatakiwa kwanza ulipe. Nikatoa tena kihela changu kilichokuwa kimebaki, nikalipa kodi.
Niliyokuwa nadaiwa ili nipate hizo nini hizo stika, ili yule mama aweze kunidhamini kunipa gari na mziki. Hiyo ni tuiache kwanza, hiyo shilingi ngapi? Nikalipa ile kodi, baadaye nilivyolipa, haya hili ni deni lako. Sasa natakiwa ulipe kodi ya mwaka huu 2020 unaotaka kuanza kufanya hizi biashara za kusambaza movie. Nikasema kodi, haya sawa, nikalipa kodi ya mwaka huu tena. Tokea huo mwezi wa 10 sasa hiyo kodi ya mwezi niliyolipa ya mwaka huu, mwaka unaenda kuisha, nikaambiwa zile stika nitapigiwa simu, sipigiwi simu. Na nikiwapigia nikiwakumbusha wanasema ngoja barua yako ndo inafika. Wakati mimi makao makuu ambayo iko posta waliniambiaje, hizi stika hata wiki moja hazipiti. Kwa nini sasa? Nikasema au kwa vile mimi sio msanii mkubwa, sio superstar, ila kodi nimelipa na mwaka sasa unaenda kuzunguka, unaenda kuisha, sijafanya biashara kisa hawataki kunipa stika. Nikasema sasa basi mimi nafanyaje? Stika hawajanipa na nikiingia sokoni bila kuweka stika nitakamatwa tu, nitafungwa. Wakati mimi nimefanya process zote ili nisipite njia za panya, nipate process zote, nikiingia sokoni niingie na furaha na amani. Bana nikasema sasa mwaka huu ndo unaisha. Nikaamua niite waandishi wa habari, niwatangazie Watanzania, naombeni mnisapoti. Kuna mtu aliniambia kwamba ukitaka Watanzania kusapoti au watu wa kusapoti, nenda na kitu ambacho umefanya. Jamani, kwa mkono wangu, kwa watu ambao wamenisupport mpaka nimefika hapa, nimetengeneza kitu kama hiki. Sasa nyewe mliobaki, naombeni mnisupport. Mimi nafungua YouTube yangu channel itaitwa Binti Kigoma, nitakuwa naweka movie. Mimi nawahakikishia mimi nina kipaji kikubwa hivi hivi mnavyoniona. Nitakuwa natengeneza movie za maana naweka. Kwa cha kufanya ni kusubscribe, kusearch YouTube Binti Kigoma, nitakuwa naweka movie humo. Lakini serikali hasa TRA ya Temeke, mama huyo mpaka sasa hivi anasema pesa yake ambayo alitaka kuwekeza kwenye usambazaji inatumika kwenye vitu vingine. Mi movie napeleka wapi? Nipeleke kwenye TV ambayo itanipa 700,000 kweli jamani? Nyie mnalionaje hili? Kwa hiyo mimi naombeni, hawana connection ile ya kukupa moja kwa moja hii movie bwana peleka sehemu fulani. Wanakwambia hii movie bana unaweza ukapata hela nyingi sana kwenye mataasisi ya afya, kwenye mambo ya kukemea ukeketaji au mambo mengine. Ni filamu ambayo inafundisha sana, inaelimisha, na nimepambana jamani kukaa polini mwezi mzima na wasanii. Kichwa kinauma mpaka kuna kipindi nitaka kupata kichaa. Nawapigiaga tu nawakumbusha jamani stika tena nalia. Kuna mkaka mmoja yuko pale nani Tazara anajua. Nikipiga simu mpaka najikuta nalia. Kwani mimi nimewakosea nini? Kama kodi nimelipa. Niambieni kuna nini? Mpaka yule mama ananipigia, niambie basi wamesema kuna shilingi ngapi imebakia tu wape watoe hizo stika. Lakini wananiambia tutakupigia simu. Nikamwambia hivi karibuni mimi nilihitaji kuzindua movie yangu kupitia vyombo vya habari. Hicho kitu mimi nitakiongelea sababu ni moja ya changamoto ambayo iko kwenye kazi imepatikana kwenye kazi yangu hivyo.
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora. Udereva bora.